Katika maisha bana, kuna yule mtu anajitoa sana kwa ajili yako ili kukutengenezea nyakati bora na nzuri kabisa katika kipindi chote anapokuwa katika upande wako. Kwa bahati mbaya sana, thamani ya zile nyakati huwa ni ndogo sana kwenye kipindi ambacho unakuwa pamoja na huyo mtu. Lakini sasa thamani inakuja kuwa kubwa zaidi kipindi tu zinapobadilika na kuwa kumbukumbu. Siku zote kumbukumbu ndo zinaumiza na kuwatesa watu kwenye swala zima la mahusiano. Na kumbukumbu zinazotesa zaidi ni zile ambazo zilitengenezwa na mtu ambaye alishatoweka mazima kwenye upeo wa mboni za macho yako. Amini nakwambia, kumbukumbu za furaha ndio zenye kubeba huzuni na maumivu mazito kwenye moyo wa mwanadamu. Huo ndo unakuwa mwanzo wa watu wengi kuanza kusikika wakitamka neno I miss you, wakiwa na maana ya kuwakumbuka wale waliokuwa karibu yao ama karibu nao kwa kipindi fulani, ila kutokana na sababu mbalimbali walijikuta wanatenganishwa na kila mtu kuishi mbali na mwenzake. Shabiki yangu na msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni matumaini yangu hujambo na ni mzima wa afya kabisa. Kama kuna mahali pametetereka, basi nakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupa afya njema. Basi leo hii tumeamua kurejea na mwandishi mwamba kweli kweli, Mr. Heri D'Souza. Heri bwana kaamua kutuletea kitu kipya kabisa hiki na cha nguvu kweli kweli. Hope utakipenda na kukifurahia. Na niseme asante kwa kuwa pamoja nami katika simulizi iliyopita ya Binti Nelly. Naamini kuna kitu ulijifunza, naamini uliburudika na uliimarika kwa namna moja ama nyingine. Basi ni wasaa mzuri kabisa kwenda kusikiliza, je, kunani kwenye hiki kisa ambacho mwamba Heri kaamua kutuletea kwa siku ya leo. Na mimi binti wa Malavi Davi nikasema mimi ni nani hata nisikuletee uhondo huu. Basi nikuombe tu utege sikio lako uweze kusikiliza ni nini kipo humo ndani. Lakini kama bado hujawa chama langu, naomba tu ubonyeze neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele, bila kusahau kucomment, kushare, lakini pia kulike. Hapo utakuwa umetisha kweli kweli. Karibu sana tuweze kusonga mbele. Mimi naitwa Trishi. Mnamo majira ya saa 6 mchana, jua la utosi, vijana walionekana wakiwa wameketi chini ya mti kibosi kabisa, huku wakipiga stori kama ilivyokuwaga desturi yao. Kulikuwa na vijana takriban watano ambao makamo yao kiumri yalikuwa ni kati ya miaka 19 mpaka 20 hivi. Oya washikaji, sio siri, nimefurahi sana kufaulu, maana sikutegemea kabisa kama ningetoboa kwenye ule mtihani. Mtihani ulikuwa mgumu sana kiasi kwamba nilishakata tamaa ya kwenda chuo kikuu kabisa. Nilihisi labda elimu yangu ndio ingeishia pale kidato cha 6. Da, wewe acha tu mwanangu. Yaani kwa namna wanafunzi walivyofeli mtihani wa mwaka huu, basi hatuna budi kushukuru kwa kupata hata hiyo division 3 ya mwisho. Ila Ndanda High tumezingua sana mwaka huu. Hivi inawezekana vipi wanafunzi waliofeli wawe wengi kuliko waliofaulu? Mbaya zaidi ni kwamba wengi tuliofaulu tuna division 3 tu. Hii ni rekodi mbovu zaidi kuwahi kutokea kwenye shule yetu tangu kuanzishwa kwake. Yaani shule nzima kuna division 1 moja tu. Hii ni aibu kubwa sana kwa walimu wetu. Ngoja nikuulize Ochu. Hivi aliyepiga division 1 ni nani? Maana kwenye matokeo wanaweka namba tu, sio majina. Nimeona jamaa katoka kombi yenu ya CBG na kupiga A masomo yote matatu. Mchizi gani huyo aliyekuwa anatembea na marking scheme? Oya Sefu, unazingua ujue. Maswali gani hayo unauliza wakati unamfahamu mwenye wani yake? Awe nani mwingine? Ni yule yule wa siku zote ndo kapiga division 1. Da, ila wanangu, yule Clarence ni mchawi dadeki. Yaani ukiangalia matokeo ya mtihani ya yule jamaa unaweza kudhania kama anayesahihisha mtihani ni baba yake mzazi. Ingawa nilitarajia kwamba Clarence lazima angefaulu, lakini sikutarajia kama angepiga division 1 ya tatu kutokana na ugumu wa ule mtihani. Yaani washikaji, chemistry ilikaza, biology ilikaza na geography moja ilikuwa ya moto. Unafuu ilikuwa kwenye geography mbili na wengi tumeponea huko. Ila wadau, twende mbele turudi nyuma. Yule Clarence ni rafiki wa mtihani. Jamaa alikuwa anajua nini kimempeleka pale skuli. Ndio maana alikuwa na bidii sana kwenye masomo. Yule mchizi ni rafiki yangu sana na nimesoma naye tangu O level, yani form 1 mpaka form 4. Hakuwa mtu mwenye kuchanganya masomo na masuala ya kipuuzi kama vile mapenzi. Yani tangu nimemfahamu yule jamaa, sijawahi kumuona wala kumsikia akizungumzia chochote kuhusu mademu. Yule jamaa demu wake ni kitabu na kilevi chake ni kuangalia mpira tu. Nakumbuka siku ile tulipomaliza mtihani, jamaa alinifuata na kuniambia kwamba kwa ule mtihani Division 1 ni kitu ambacho hakiepukiki kwake. Ule mtihani ulikuwa mgumu kwetu na sio kwa Clarence. Oya Ocho, acha kutudanganya bwana. Tulikuwa olevo, Clarence alikuwa na mahusiano na yule Beatrice alikuwa anajiita Precious Bite. Sikiliza Miki, yule demu alikuwa anamtaka Clarence na alikuwa anatangaza kwa watu kuwa anatoka na mchizi, lakini haikuwa kweli. Clarence hakuwahi kabisa kumpenda yule manzi wala hakuwahi kumuelewa. Mara zote alikuwa anamkwepa yule demu. Oya washikaji, tulieni. Clarence mwenyewe ndio yule anakuja pande hizi. Tubadilisheni mada basi, asije kahisi kwamba hiki kikao tumekiweka kwa ajili yake kumjadili yeye. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya vijana ambao walikuwa wamehitimu kidato cha sita na walikuwa wanajadili kuhusu matokeo yao ya mtihani ambayo yalikuwa yametoka kwa wakati huo. Mazungumzo yao yalisimama kwa sekunde kadhaa mara baada ya ujio wa rafiki yao ambaye naye alikuwa mhitimu. Alikuwa ni kijana wa kiume ambaye aliitwa Clarence. Mara baada ya Clarence kutia mguu kwenye kile kijiwe, wale marafiki zake walianza kumpongeza na kumpamba kwa sifa nyingi kutokana na kufaulu kwa kiwango kikubwa. Tena alikuwa ni mwanafunzi pekee aliyepata daraja la kwanza, yani Division 1 katika shule ya sekondari ya juu Ndanda, yani Ndanda High School. Clarence alikuwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mr. and Mrs. Clemens. Familia hiyo iliishi katika mkoa wa Mtwara, kusini mwa Tanzania. Familia ile ilibahatika kuwa na watoto watatu tu. Kwa maana hiyo, Clarence alikuwa na ndugu wawili waliokuwa wanamfuatia. Mmoja alikuwa wa kike na mwingine alikuwa wa kiume. Mr. Clemens alifariki katika kipindi ambacho mwanae Clarence alikuwa form 2. Kifo cha Mr. Clemens kilisababisha familia yake kuyumba kiuchumi, kwani yeye ndo alikuwa anapambana siku zote kwa ajili ya kutafuta riziki ndani ya familia. Kabla ya kifo cha Mr. Clemens, familia ilikuwa inaishi maisha ya kawaida licha ya kwamba kipato kilikuwa kidogo. Mr. Clemens alikuwa mkulima na pia alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo zilimsaidia kukidhi mahitaji ya familia yake. Licha ya kuwa na kipato kidogo, Mr. Clemens alihakikisha watoto wake wanasoma bila vikwazo vyovyote vile vya kiuchumi. Katika kipindi cha uhai wa Mr. Clemens, wanaye walisoma na kuishi bila changamoto zozote. Lakini sasa changamoto zilianza rasmi kuikumba familia yake mara baada ya kifo cha Bwana Clemens. Kijana Clarence alianza kupitia wakati mgumu sana alipokuwa shuleni. Swala la kudaiwa na kurudishwa shule kisa ada na michango mingine lilikuwa ni la kawaida sana kwa Clarence. Swala la kwenda shule bila kuwa na pesa ya matumizi mfukoni lilikuwa ni swala lisiloepukika kwa Clarence. Kijana huyu alishazoea ile hali, ingawa ilikuwa inamuumiza sana kichwa kila alipokuwa anawaza kwa kina. Clarence alikuwa anaumia sana kila alipokuwa anamtizama mama yake pamoja na wadogo zake. Huruma ilikuwa inamuingia pindi alipokuwa anamtizama mama yake akipambana kwa ajili yao. Mama yake Clarence alikuwa na mtihani mzito sana wa kukabiliana ili kuhakikisha wanaye wanapata mahitaji yao ya msingi.
Ubaya ni kwamba ndugu wa Bwana Clemence hakuwa na msaada wowote kwa familia ya marehemu ndugu yao. Clarence na ndugu zake hakupata msaada wowote kutoka kwa baba wakubwa, baba wadogo wala mashangazi zao. Mzigo wote ulikuwa kwa mjane Janet ambaye ndio alikuwa mama mzazi wa Clarence. Kuna kipindi Clarence alitamani kuacha shule ili amsaidie mama yake kutafuta riziki ya familia. Clarence mwanangu, ukiacha shule haimaanishi kwamba ndio utaweza kumaliza shida na umasikini kwenye familia yetu. Ukiacha shule haimaanishi kwamba ndio utaweza kunisaidia mama yako kutafuta riziki ya familia. Ukiacha shule haimaanishi kwamba ndio utaweza kuwasomesha ndugu zako. Mwanangu, hapo utakuwa unazidisha umasikini kwenye familia yetu badala ya kupunguza. Ili uweze kuikomboa familia, basi unatakiwa usome mwanangu. Sio kusoma tu, ni kusoma kwa bidii na malengo. Haijalishi utapitia changamoto kiasi gani kwenye masomo yako, lakini penda shule kwanza, penda walimu, penda kitabu, halafu weka juhudi kwenye masomo yako. Clarence mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ameumbwa na moyo mgumu wenye kuhimili shida na mateso. Wewe endelea kusoma mwanangu, hata kama unapitia maisha magumu. Mimi mama yako nipo tayari kuuza uhai wangu ili mradi nikulipia ada ya shule. Nawekeza kila nilicho nacho kwako, kwa sababu najua wewe ndio utakuja kuwa baba wa hawa ndugu zako hata kama nikifa. Clarence mwanangu, mimi mama yako na kutuma ukaniletee degree ya chuo kikuu. Hiyo ni amri wala sio ombi. Hiyo ilikuwa kauli ya mama yake Clarence kwenda kwa mwanae baada ya kifo cha babake Clarence. Kauli ya mama ndo ilimfanya Clarence asome kwa bidii licha ya kwamba alikuwa anapitia maisha magumu akiwa ndani na nje ya shule. Tangu kifo cha mzee wake, Clarence aliamua kuingia mkataba wa urafiki na kitabu tangu akiwa kidato cha pili mpaka kufikia kidato cha sita. Clarence alikuwa anashika nafasi ya kwanza darasani. Clarence alikuwa mwanafunzi mwenye hekima, utii, busara na heshima kwa walimu pamoja na wanafunzi wenzake. Mienendo yake ilimfanya apendwe na walimu pamoja na wanafunzi wenzake. Miongoni mwa changamoto ambazo Clarence alikuwa anazipitia akiwa katika mazingira ya shule ni masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Baadhi ya wanafunzi wa kike walikuwa wanamshawishi Clarence ili wawe naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini Clarence hakuwa tayari kujiingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi kwa kuhofia kushuka kwenye masomo yake. Clarence alifahamu madhara ambayo yangetokea endapo angechanganya masomo na mapenzi. Ingawa hakutoka kwenye familia yenye pesa, lakini wanafunzi wa kike walimpenda sana kutokana na kipawa chake darasani, na pia alikuwa kijana mwenye muonekano mzuri wa sura, yani HB ama handsome boy. Wanafunzi wengi wa kike walimpenda Clarence na alikuwa anatupia udhaifu wake kiuchumi ili kumshawishi awe mpenzi wao. Walikuwa wanamnunulia vijizawadi vidogo vidogo na kumnunulia vitafunwa wakati wa vipindi vya mapumziko, kwa kuwa jamaa hakuwa na uwezo wa kujinunulia mwenyewe. Mmoja kati ya wasichana ambao walikuwa wanapambana kila kukicha kwa ajili ya kupata penzi la Clarence alikuwa ni mwanadada aliyeitwa Beatrice. Beatrice alikuwa anasoma darasa moja na Clarence tangu form 1 mpaka kufikia form 4. Beatrice alikuwa mtoto wa mwalimu katika shule ile ile aliyekuwa anasoma Clarence. Kwa kuwa hali ya uchumi haikuwa mbaya nyumbani kwa kina Beatrice, hivyo alikuwa mstari wa mbele sana katika kumsaidia Clarence kwenye matukio kadhaa, hasa hasa yaliyokuwa yanahusisha pesa kwenye mazingira ya shule. Mara nyingi Beatrice alikuwa anampa Clarence vizawadi vidogo vidogo wakiwa kwenye mazingira ya shule, ingawa Clarence alikuwa anazipokea zile zawadi, lakini alikuwa hapendezwi na lile jambo kwa kuwa alichokuwa anakitaka Beatrice, Clarence hakuwa tayari kumpatia. Beatrice alikuwa na hisia za mapenzi kwa Clarence, lakini Clarence hakuwa tayari kupokea hisia za mwanamke yeyote kwa wakati huo. Mpaka kufikia hatua ya kuhitimu form 6, Clarence aliweza kuvishinda vishawishi vya wanafunzi wa kike waliokuwa wanamtaka kimapenzi. Alitumia muda wake kwa ajili ya masomo tu na sio kujadili masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Baadhi ya wasichana akiwemo Beatrice walikuwa wanawatangazia wanafunzi wenzao kuwa Clarence ni mpenzi wao, ili hali hakukuwa na yeyote kati yao aliyewahi kuambiwa na Clarence kuwa anapendwa. Hayo ndo yalikuwa maisha halisi ya Clarence tangu alipokuwa shuleni mpaka kufikia kipindi kile ambacho alikuwa anafurahia matokeo ya mtihani wa Form 6. Mwezi mmoja baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka, watahiniwa ambao walifaulu walianza kufanya maombi ya kujiunga na vyuo mbalimbali nchini. Hatimaye zile ndoto za vijana wengi nchini kufika chuo kikuu zilikuwa zinakwenda kutimia. Clarence aliamini kwamba mpaka kufikia hatua ile ni kwamba alikuwa amefikia asilimia 85 za kumaliza lile deni la mama yake ambaye alitaka mwanaye amletee degree ya chuo kikuu. Clarence pamoja na wanafunzi wengine walituma maombi ya kujiunga kwenye vyuo mbalimbali nchini. Siku zote Clarence alikuwa na ndoto ya kusoma kozi ya sayansi ya kompyuta, yaani computer science, katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tangu alipozaliwa Clarence hakuwahi kabisa kufika katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kuwa hakuwa na ndugu yeyote alikuwa anaishi katika jiji hilo. Clarence alikuwa anazifahamu sifa za jiji hilo kupitia stori alizokuwa anapewa na vijana wenzake waliokuwa wanaenda na pia alikuwa anazisomaga kwenye vitabu tu. Sifa za jiji la Dar es Salaam zilimfanya Clarence atamani kwenda kuishi na kujionea yale aliyokuwa anahadithiwa na kuyasoma kuhusu jiji hilo. Clarence alifahamu njia pekee ya yeye kufika na kuishi katika jiji hilo ni kupitia elimu yake tu na sio kingine. Baada ya wiki kadhaa, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani Tanzania Commission for Universities, kwa kifupi ni TCU, ilitangaza majina ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali nchini. Clarence alikuwa ni miongoni mwa wahitimu waliokuwa wamechaguliwa kujiunga na vyuo vikuu. Hatimaye ndoto ya Clarence ilitimia, kwani alifanikiwa kuchaguliwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM, na alichaguliwa kusomea kozi ya sayansi ya kompyuta ama computer science kama alivyokuwa ameomba. Lakini pia Clarence alibahatika kupata udhamini wa ada na pesa ya kujikimu kutoka serikalini, ambapo jina lake lilikuwa miongoni mwa wanufaika wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka ule. Kwa hakika ilikuwa ni neema na furaha isiyokuwa na kifani kwa Clarence pamoja na mama yake. Mpaka kufikia hatua ile tayari walijiona washindi, kwa kuwa Clarence angeanza masomo ya chuo kikuu bila kusumbuliwa na changamoto zozote zile za kifedha. Mpaka kufikia hatua hiyo ni kwamba mama Clarence hakuwa tena na jukumu la kupigania ada na gharama zingine za maisha ya Clarence huko chuoni. Hatua ile ilitoa tafsiri kwamba Clarence alikuwa anajisomesha mwenyewe kwa pesa za mkopo kutoka serikalini, lakini pia alikuwa na uwezo wa kumsaidia mama yake katika kupambania tonge la familia kupitia kiasi kile cha pesa alichokuwa anapewa na serikali kwa ajili ya kujikimu. Miezi kadhaa baadaye vyuo vilifunguliwa na kuanza rasmi kuwapokea vijana waliochaguliwa kujiunga na vyuo hivyo. Vijana waliokuwa wamedahiliwa walianza kuripoti kwenye vyuo vyao husika. Clarence alikuwa ni miongoni mwa wanachuo watarajiwa ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kuripoti katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alimaarufu kama UDSM. Lakini sasa siku moja kabla ya kuanza safari kuelekea katika jiji hilo la Dar es Salaam, Bi Janet alipata wasaa mzuri wa kuzungumza na mwanaye kuhusiana na swala zima la safari yake. Mamake Clarence alizungumza mambo mengi sana na mwanaye kwa lengo la kumjenga tu kiakili. Clarence mwanangu, nimezungumza mengi sana kuhusiana na safari yako ya masomo. Leo nataka kukuambia jambo moja la msingi sana ambalo unatakiwa kulizingatia kwa marefu na mapana. Kwa hatua uliofikia kimasomo, unaweza kudhania kama tayari umeshazivuka changamoto zote zilizokuwa zinakukabili kwenye masomo yako, lakini kumbe sio hivyo unavyofikiria mwanangu. Huko mbele unapokwenda kuna changamoto nyingi na kubwa kuliko zile za nyuma ambazo umezipitia. Hayo yalikuwa ni maneno ya mamake Clarence kwenda kwa mwanaye. Mama mimi bado sijakuelewa una maana gani kuzungumza kauli hiyo. Clarence Alimuuliza mama yake. Ni hivi mwanangu, ulipokuwa sekondari uliishi na watu wengi waliokuwa unalingana nao kikabila na utamaduni. Marafiki wengi uliokuwa unacheza nao wamelelewa na kukuzwa kwenye mila na desturi zile zile ulizokuzwa na kulelewa wewe. Lakini sasa huko Dar es Salaam unapokwenda, unakwenda kuishi na watu mbalimbali kutoka kwenye makabila tofauti tofauti, watu ambao wamelelewa na kukuzwa kwenye maadili, mila na desturi tofauti kabisa na zile ulizolelewa wewe. Clarence mwanangu, kamwe usithubutu kuishi katika maadili ya wenyeji wako huko unapokwenda. Kumbuka kwamba wewe ni Makonde kikabila, hivyo Dar es Salaam isiende kukubadili na kuwa Mzaramo, Muha, Masai, Mluguru ama Mchaga. Ni kweli kabisa jiji la Dar es Salaam ni tamu, lakini utamu wake una ladha ya chai. Ili uweze kujua utamu wa chai, basi ni lazima uinywe taratibu huku ukiwa unaipulizia. Endapo utainywa kwa pupa, basi hutaweza kujua utamu wake, badala yake itakuunguza tu ulimi. Mwanangu, ninachomaanisha ni kwamba hutakiwi kuvamia jiji la watu kwa pupa. Jiji lina starehe za kila aina, lakini wewe fuata kilichokupeleka ndani ya jiji. Unakwenda chuo kusoma, hivyo usipaparike na wasichana wa chuoni, kwani wanaweza kukusahaulisha kile ulichokifuata. Usiwe mwepesi kumwamini mtu yeyote. Binadamu anaweza kuwa chochote wakati wowote. Kabla hujaniletea mkwe wangu, niletee kwanza degree au shahada niliyokutuma. Mamangu, mimi nimekuelewa vizuri na nakuahidi kwamba siku zote nitaishi kwenye misingi na maadili ulionikuza. Hilo ni swala dogo sana kwangu, hivyo usijali, nitaendelea pale pale nilipoishia. Starehe na mapenzi kwangu havina nafasi kwa sasa. Mimi siendi Dar es Salaam mama, mimi nakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam na kuchukulia shahada ulionituma. Najua umenituma shahada, lakini mimi nakwenda kukuchukulia shahada bora na sio bora shahada. Miaka 3 sio mingi. Subiri mama, subiri, endelea kusubiri, utaona. Sawa mwanangu, nimekuelewa na najua kuwa huwezi kwenda kinyume na kauli zangu. Wakati mimi huku nakuombea kwa Mola ili ufanikiwe, basi na wewe usisahau kumtanguliza Mungu kwa kila hatua utakayopitia. Clarence mwanangu, nakutakia kila laheri katika safari yako ya masomo. Haya Clarence, karibu Dar es Salaam. Uje wewe tu, tabia utazikuta huku huku tumekutunzia. Bwana eh. Hatimaye Clarence alisafiri kutoka mkoani Mtwara na kuelekea jijini Dar es Salaam ambako alipangiwa kusomea shahada yake ya kwanza ya chuo kikuu. Mnamo majira saa 9 alasiri alifanikiwa kufika salama ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa kijana Clarence kufika ndani ya jiji hilo. Alianza kujionea kwa macho yake baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anahadithiwa na kuvitizama kwenye televisheni kama vile miundombinu ya barabara na majengo makubwa ya ghorofa. Mara baada ya kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam, Clarence alipokelewa na marafiki zake ambao waliwahi mapema kuripoti chuoni hapo. Clarence alichukuliwa na marafiki zake mpaka kwenye hosteli za wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako walitakiwa kuishi Charles, Miki na Ochu. Ndio walikuwa marafiki wa Clarence ambao walimpokea mtaalamu wao. Ochu na Miki wao walikuwa ni wazawa wa mkoani Mtwara kama Clarence. Charles yeye alikuwa ni mtoto wa mjini pale pale Dar es Salaam na alifahamiana na akina Clarence kwa kuwa wote walihitimu mwaka mmoja ndani ya Ndanda High School. Siku iliyofuata Clarence alikwenda chuoni kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya kufanya mchakato mzima wa usajili ili atambulike rasmi kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mtaalamu alipita kwenye hatua zote na hatimaye alikamilisha mchakato wote wa usajili na akaanza kutambulika kama mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika chuo hiko. Baada ya mchakato mzima wa usajili kukamilika, Clarence alikabidhiwa chumba cha kuishi katika zile hosteli za wanafunzi wa UDSM. Hatimaye muhula wa kwanza wa masomo wa mwaka ule ulianza. Clarence alianza rasmi safari yake ya kuitafuta digrii yake ya kwanza ya chuo kikuu. Mtaalamu alitumia kauli mbiu ile ile aliyokuwa anaitumia siku zote, Pindi wapo darasani. Mahudhurio mazuri darasani, kusoma kwa bidii, kushirikiana na wanafunzi wengine, pamoja na hekima ndo zilikuwa kauli mbiu za Clarence siku zote. Kadri siku zilivyokuwa zinasonga ndivyo wanachuo wa mwaka wa kwanza walivyokuwa wanazoeana na kufahamiana kwa undani zaidi. Lakini pia walijikuta wanazoea mazingira ya chuo na jiji kwa ujumla. Katika kipindi chote cha masomo, Clarence hakupata kabisa changamoto za kifedha kwa kuwa alikuwa anasoma chini ya udhamini wa serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa inafahamika kama HESLB, ama kwa kifupi unaweza kaita HESLB, lakini kirefu chake ni Higher Education Students Loans Board. Haikuwa kwa Clarence tu, hata wanachuo wengine walikuwa wanadhaminiwa na bodi hiyo. Pesa ambayo serikali ilikuwa inawapatia wanachuo kwa ajili ya chakula na malazi ilikuwa inatosheleza kabisa kukidhi mahitaji yao, na kiasi kingine cha pesa kilikuwa kinabakia. Matumizi ya kile kiasi kilichokuwa kinabakia alikuwa yanatofautiana sana kwa wanachuo wengi. Baadhi ya wanachuo walikuwa wanatumia pesa zile kwenye kumbi mbalimbali za starehe wakiwa na wapenzi wao. Hizo zilikuwa ni tabia za kawaida kwa wanachuo kwenda kujivinjari kwenye mabaa na mapabu huku wakitumia pombe na vilevi vikali, hasa hasa zile siku za weekend. Hao watu walikuwa wanajulikana vyuoni kwa jina la wazee wa kula bata. Yaani usiku wanashinda baa, asubuhi unawakuta klasi. Lakini pia kuna baadhi ya wanachuo walikuwa wanatumia pesa zao kwenye biashara ndogo ndogo ili kukuza vipato vyao. Wengi wao walikuwa wananunua bidhaa kwa bei ya jumla kisha wanakwenda kuwauzia wanachuo wenzao kwenye hosteli walizokuwa wanaishi. Lakini pia kulikuwa na wanachuo ambao walikuwa wanatumia pesa zao za ziada kwa kuzisaidia familia zao nyumbani kwao walipotoka. Wale waliokuwa wanatoka kwenye familia duni na za kimasikini walikuwa wanatumia fedha hizo, wanawatumia wazazi wao ili waendelee kusukuma gurudumu la maisha. Kwa upande wa kijana Clarence, yeye alikuwa kwenye kundi la watu waliokuwa wanatuma pesa kwa wazazi wao. Clarence alikuwa anaishi maisha ya kujibana ili mradi aweze kumsaidia mama yake kiasi cha pesa ili afanyie biashara ndogo ndogo ambazo zingeipa tonge familia. Mtaalamu alifanya vile kwa kuwa aliamini kwenye familia, yeye ndo alikuwa kama baba wa ndugu zake. Clarence hakuwahi kabisa kupenda starehe wala kuendekeza ngono, licha ya kwamba chuoni kulikuwa na wanawake wengi na wazuri ambao walikuwa wanavutia kwenye mboni za macho yake. Kwake yeye swala la kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa wakati ule lilikuwa na tafsiri ya kumsaliti mama yake pamoja na kuitelekeza familia yake kwa ujumla. Uwezo wa Clarence ulianza kuonekana kadri siku zilivyokuwa zinasonga. Walimu na wanafunzi walikuwa wanasoma kozi moja na Clarence walianza kugundua uwepo wa kitu cha ziada katika kichwa cha Clarence. Clarence alikuwa mtaalamu sana katika kuuliza na kujibu maswali yaliyoonekana kuwa magumu sana darasani. Kuna baadhi ya maswali wanafunzi walikuwa wanapewa ili wakajadili kwenye vikundi, kisha kikundi kinakwenda mbele ya darasa na kuwafundisha wenzao kile walichokuwa wamekijadili kwenye makundi yao, yani presentation. Kwa hakika zile ndo zilikuwa nyakati ambazo Clarence alijikuta anapendwa na wanafunzi wote aliokuwa anasoma nao. Hii ilitokana na kipawa chake cha kufundisha na kuwaelekeza wanafunzi wenzake kile walichokuwa wamekijadili kwenye kundi lao. Clarence alizungumza Kiingereza fasaha na mifano dhahiri kabisa ya kile alichokuwa anakifundisha akiwa mbele ya darasa lenye wanafunzi zaidi ya 100. Mwalimu au lecturer ambaye alikuwa anasimamia kile kipindi pamoja na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa hawamfahamu kwa undani Clarence walianza kuhisi labda kijana huyo alikuwa amesoma shule kubwa na za kifahari na zenye uzungu mwingi tangu alipokuwa shule ya msingi mpaka sekondari. Kumbe maskini mtoto wa watu alikuwa amesoma katika shule za St. Kayumba tangu alipokuwa shule ya msingi mpaka kufikia sekondari. Ilikuwa ni raha sana kumsikiliza Clarence akiwa mbele ya darasa akifundisha. Mtaalamu alikuwa na uwezo wa kumfanya mtu asichoke kumsikiliza, kwa kuwa alikuwa anaeleweka mara 10 zaidi ya walimu walipokuwa wanafundisha. Vipindi hivyo vilikuwa endelevu pale chuoni, hivyo Clarence alijikuta anaendelea kuwa maarufu darasani licha ya kwamba alionekana akiwa na muonekano wa kishamba shamba hivi, ila watu walianza kumkubali na kutamani kujenga urafiki naye. Siku zilisonga taratibu na hatimaye Kilifikia kipindi cha mitihani ya muhula wa kwanza wa masomo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mara baada ya mtihani kumalizika, wanafunzi walipewa wiki 2 za mapumziko kabla ya kurejea tena chuoni kwa ajili ya kuanza muhula wa pili wa masomo kwa mwaka ule. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wanatoka katika mikoa iliyokuwa karibu na Dar es Salaam walirudi nyumbani kwao kwa ajili ya mapumziko, na wale waliokuwa wanatoka mikoa ya mbali waliamua kubaki ndani ya jiji huku wakisubiri likizo imalizike. Clarence, Ochu, Chazi na Miki wao walitumia likizo yao pale pale Dar es Salaam. Clarence hakuthubutu kabisa kukipa likizo kitabu chake. Muda mwingi alikuwa anatumia laptop yake kuingia mtandaoni kusoma mada mbalimbali zilizokuwa zinahusiana na kozi alokuwa anaisomea. Wakati Clarence akiendelea kuchimbua na kujifunza vitu mbalimbali alivyokuwa havifahamu kwenye masomo, kuna baadhi ya wanachuo walikuwa wanatumia muda ule kwa ajili ya kulizunguka jiji ili kuyafahamu maeneo mbalimbali yenye burudani na starehe pamoja na kutembelea kwenye fukwe, yani beach, kama vile Sunrise Beach, Coco Beach, Mbezi Beach na nyinginezo. Charles, Ochu na Miki walikuwa ni miongoni mwa wanachuo walikuwa wanalizunguka jiji ili kuyafahamu maeneo mbalimbali yenye burudani na starehe. Kitendo cha Clarence kutopenda kujirusha kwenye maeneo ya starehe kwenye kipindi kile cha likizo kilifanya marafiki zake wamuone mshamba wa jiji. Mara nyingi walikuwa wanamcheka na kumtania sana, lakini Clarence aliendelea kusimamia kanuni na sheria zake mwenyewe. Mtaalamu alikuwa anawapenda sana marafiki zake, lakini hakutaka kabisa kupangiwa kanuni za kuishi na mtu yeyote ule zaidi ya mama yake. Baada ya wanachuo kuponda raha za kutosha mtaani, hatimaye zile wiki 2 za likizo zilikuwa zimeshamalizika. Chuo kilifunguliwa rasmi na wanafunzi waliripoti kwa ajili ya kuanza muhula wa pili wa masomo kabisa kwa mwaka ule wa masomo. Lakini pia matokeo ya mtihani wa muhula wa kwanza kwa mwaka ule yalikuwa tayari yametoka. Wanafunzi wengi walikuwa wamefeli sana baadhi ya masomo, hivyo walikuwa na deni la kurudia mtihani kwa masomo waliokuwa wamefeli. Wakati baadhi ya wanachuo wakihuzunishwa na matokeo ya mtihani, Clarence alikuwa na furaha kwa sababu alifaulu vizuri masomo yote kwa kupata alama A kila somo. Kwa matokeo hayo, Clarence alijikuta anakuwa kinara wa darasa kwa muhula wa kwanza wa masomo. Macho ya wanachuo wengi yalizidi kumtizama kijana Clarence kuanzia juu mpaka chini. Warembo wengi wa pale chuoni ambao walifeli baadhi ya masomo na kuwa na madeni ya kurudia tena ile mitihani walianza kujitengea muda maalum wa kumfuata Clarence na kumwomba afundishe ili kusudi wasifeli kwa mara ya pili. Clarence hakuwa na ubinafsi wowote kwenye masomo, hivyo alikuwa anatumia muda wake mwingi kuwasaidia wanafunzi wenzake ambao walihitaji msaada wake. Kwa kuwa waliokuwa wanahitaji msaada walikuwa wengi na muda ulikuwa mchache, baadhi yao walikuwa wanamfuata Clarence chumbani kwake majira ya usiku kwa ajili ya kujadili maswali mbalimbali ya mtihani. Siku, wiki na miezi ilikatika, hatimaye kile kipindi cha mitihani ya kufungia mwaka ilifika. Wanachuo waliketi kwa mara nyingine kwenye viti na kuanza kufanya mitihani ya kumaliza mwaka. Wiki 2 zilitosha kwa wanafunzi wa UDSM kumaliza mitihani yao. Baada ya kumalizika kwa mitihani, kilichofuata kilikuwa ni kipindi cha mwanachuo kwenda kwenye mafunzo ya vitendo, yani field, ikifuatiwa na likizo ndefu. Likizo ambayo ilikuwa inawaunganisha kwa mara nyingine tena wanachuo na familia zao mara baada ya field kumalizika. Clarence alirudi nyumbani kwao Mtwara kwa ajili ya mapumziko huku akiendelea kusubiri matokeo ya mtihani. Clarence alianza kumsaidia mama yake shughuli mbalimbali za nyumbani na shambani. Baada ya subra ya muda mrefu, hatimaye matokeo ya mtihani yaliyokuwa yanasubiriwa kwa hamu yalitoka rasmi. Wanafunzi wengi walifaulu, hivyo walipata nafasi ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu kwa mwaka wa pili. Lakini pia kulikuwa na wanafunzi wachache sana ambao walifeli, hivyo hawakuwa na nafasi ya kuendelea na masomo kwa mwaka wa pili. Clarence na marafiki zake wote walikuwa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wamefaulu, lakini pia hakukuwa na mwanafunzi yoyote aliyefeli kati ya wale waliokuwa wanafundishwa na Clarence kwenye muda wa ziada. Licha ya kufaulu, lakini pia Clarence aliacha alama kwenye daftari la kumbukumbu lenye orodha ya majina ya wanafunzi bora waliowahi kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza kabisa, Clarence ndio alikuwa mwanafunzi mwenye ufaulu mkubwa kuliko mtu yeyote katika kozi aliyokuwa anasomea.
Hivyo ilimfanya kuwa mwanafunzi bora wa mwaka katika kozi ya sayansi ya kompyuta. Lakini pia kwa kuwa na mwanafunzi yote kutoka kwenye kozi zingine ambaye alimzidi ufaulu Clarence. Hivyo Clarence ndiye aliyetangazwa na uongozi wa chuo kuwa yeye ndiye alikuwa mwanafunzi bora wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa wanachuo wote wa mwaka wa kwanza. Nyota njema kuelekea safari ya mafanikio kwa kijana Clarence ilijitokeza mara baada ya kufanikiwa kupata cheti cha mwanafunzi bora wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mama mzazi wa Clarence alishukuru na kufurahia matokeo ya mwanaye, kwani aliamini kwamba kile alichokuwa amekiagiza ndicho kilichotafutwa na kuletwa nyumbani kupitia yale matokeo. Mama aliamini kwamba mwanaye alikuwa anaishi kwenye njia zile zile alizomtengenezea. Clarence mwanangu, kutafuta pesa na kuzipata sio kazi. Kazi ni kuzitunza na kuendelea kuzimiliki ili siku zote ziwe katika himaya yako. Lakini pia katika mashindano aina yote yale, kuwa wa kwanza au mshindi sio kazi ngumu, ila kuilinda na kuitetea nafasi yako ili uwe wa kwanza siku zote ndo kazi ngumu. Nafasi ulionayo sasa hivi inatamaniwa na wenzako wengi, hivyo ongeza juhudi na umakini katika masomo yako ili uweze kuitetea. Mimi nazidi kukuombea mwanangu na nakutakia kila la heri katika masomo yako. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Bi Janet akimkumbusha mwanaye mambo ya kuendelea kuzingatia kwenye safari yake ya masomo. Kile kipindi cha likizo ndefu kilimalizika na hatimaye kijana Clarence alisafiri kwa mara nyingine tena kuelekea Dar kuendelea na masomo yake ya chuo kwa mwaka wa pili. Pale chuoni jina la Clarence lilishakuwa maarufu mno baada ya kutangazwa kwa mwanafunzi bora wa mwaka wa kwanza. Clarence alizidi kupokea marafiki wapya kadri siku zilivyokuwa zinasonga. Wanafunzi wengi walikuwa wanatamani kuwa kwenye kundi moja la kujisomea na kufanya kazi za darasani wakiwa pamoja na Clarence. Clarence alikuwa hashindwi maswali kirahisi. Maswali mengi yalionekana kuwa magumu yalipofika kwenye himaya ya Clarence yalikuwa yanalainika kama biskuti ambazo zimelowa maji. Wakati akina Clarence wanaingia mwaka wa pili wa masomo, kuna wanafunzi wapya waliingia chuoni kwa ajili ya kuanza mwaka wa kwanza wa masomo pale chuoni. Mara baada ya wanafunzi hao kuripoti chuoni, walizisikia sifa za Clarence, hivyo mara nyingi walikuwa wanamfuata na kumwomba awaelekeze baadhi ya mada zilizokuwa ngumu upande wao. Mara nyingi Clarence alikuwa anakosa muda wa kupumzika, hasa hasa nyakati za usiku, kwa kuwa muda wote alikuwa anazungukwa na watu walikuwa wanahitaji kujadili naye maswali, yani discussion. Discussion zote zilikuwa zinafanyika katika chumba alichokuwa anaishi Clarence kule hosteli, hasa hasa majira ya usiku. Wanafunzi wa kike kwa wa kiume walikuwa wanajazana ndani ya chumba cha Clarence muda wote. Lakini pia Clarence alikuwa haishi peke yake ndani ya chumba, bali alikuwa anaishi na rafiki yake Chazi. Sheria zilikuwa zinawataka wanafunzi wawili kuishi kwenye chumba kimoja ndani ya hosteli zile. Miongoni mwa changamoto ambazo Clarence alikuwa anakutana nazo ni vishawishi vya kimapenzi kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wa kike ambao walikuwa wanamfuata chumbani kwake kwa lengo la kuwafundisha. Wengi walikuwa wanakwenda kwa lengo la kumtega Clarence ili wavunje amri ya sita na si kingine. Aina ya maisha ambayo Clarence alikuwa anaishi ilipelekea kupendwa na wanawake wengi sana, tena bure kabisa. Warembo wa chuo na watoto wa kishua walikuwa wanaumiza vichwa kwa kuwaza namna ya kuipata saini ya penzi la kijana Clarence. Huyo Clarence mwenyewe sasa ukimwangalia unaweza usiamini kama ndo yeye alikuwa anabaruza mioyo ya warembo hao. Clarence hakuwa mtanashati wala hakuwa sharobaro. Jamaa hakuwa na muda kabisa kujitizama kwenye kioo wala kupangilia mavazi. Kiufupi jamaa alikuwa rafurafu, na hivyo ni kawaida sana kwa majinius wengi huwa na hiyo staili ya maisha. Mara nyingi majinius wengi mashuleni wanakuwaga rafu kwa muonekano wa nje, ila huko ndani sasa ndo balaa. Licha kwamba warembo walitegea mitego kwa Clarence, lakini hawakufanikiwa kabisa kumpata. Clarence bado alisimama imara kwenye misingi yake na aliendelea kuishi kwenye kanuni alizokuwa amejiwekea katika kile kipindi. Hakutaka kabisa mahusiano kwa wakati ule. Marafiki zake walizidi kumwona Clarence kuwa ni mshamba na muoga wa wanawake, hivyo hawakuacha kumcheka na kumtania mara zote.
Kuna muda walitamani wao ndo wangekuwa Clarence ili wafaidi warembo wale wa chuo. Yote yaliyosemwa hayakumshtua kabisa Clarence, kwani ndo kwanza alizidi kushikilia misimamo yake juu ya kupinga mahusiano. Mtaalamu aligawanya ratiba yake akijumlisha imani juu ya Mungu, akatoa mawazo ya mapenzi katika kichwa chake, kisha akazidisha juhudi kwenye masomo. Siku, wiki na miezi ilikatika na hatimaye Clarence alifanikiwa kufanya mitihani ya mwisho ya kumaliza mwaka wa pili wa masomo ya chuo kikuu. Matokeo ya mtihani yalipotoka, Clarence aliweza kuwa mwanafunzi aliyefaulu vizuri zaidi ya wanafunzi wote pale chuoni. Clarence alijikuta anatangaza kuwa mwanafunzi bora mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwa ni mwaka wa pili mfululizo kwa kijana Clarence kushinda cheti hiko cha taaluma. Jina lake lilizidi kuwa maarufu kuliko jina la mwanafunzi yote pale chuoni. Kila alipokuwa anapita watu walikuwa wanamnyoshea vidole. Baada ya miaka miwili ya masomo kumalizika, Clarence alianza rasmi mwaka wa tatu wa masomo ambao ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho kabisa wa kuhitimu shahada yake ya kwanza kabisa ya elimu ya chuo kikuu. Clarence aliamini kwamba alikuwa amebakiza siku chache mno za kurudisha nyumbani kile alichokuwa ameagizwa na mama yake. Mtaalamu alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kuondokana na deni la mama yake kisha aanze kuishi katika kanuni na sheria zake binafsi. Kwa wakati ule Clarence alikuwa na mipango yake binafsi ambayo hakuna mtu yeyote alikuwa anaifahamu, sio marafiki wala si mama yake ambaye alijua Clarence alikuwa anawaza kuwa nani au kufanya kazi gani mara baada ya kuhitimu chuo. Clarence, kuna mdogo wangu anaitwa Lisa, yupo mwaka wa kwanza, kozi ya computer science. Naomba msaidie Clarence, maana ana hali mbaya sana mpaka sasa. Yaani hivi ninavyokuambia ni kwamba ana SAP 4 za semester ya kwanza na tayari ameshaanza kukosa matumaini ya kubakia chuo, akiamini kwamba hataweza kuchomoa SAP zote. Anahisi ni lazima atafeli tu, na kama atafeli basi mzee hataweza kumuelewa kabisa. Hiyo ilikuwa sauti ya mwanafunzi fulani wa kike akiongea na Clarence nje ya darasa mara baada ya kumalizika kwa vipindi vya asubuhi. Okay, kwa hiyo Mary, unataka mimi nimsaidieje mdogo wako? Clarence alimuuliza yule mdada ambaye alimtaja kwa jina la Mary. Ni hivi Clarence, naomba uanze kuwa na ratiba maalumu ya kumfundisha masomo ambayo haelewi ili asifeli kabisa akirudi nyumbani. GPA yake ya semester ya kwanza ni ndogo sana, hivyo kama akishindwa kuipandisha kwenye hii semester ya pili basi atafeli kabisa. Nakuomba sana Clarence, msaidie kama ulivyonisaidiaga mimi. Mary aliongea kwa msisitizo mkubwa. Ha, unajua Mary, kama mdogo wako yupo mwaka wa kwanza, basi naamini hata wewe unaweza kumfundisha eti. Mambo ni yale yale tuliyosomaga wala hajabadilika. Clarence aliongea. Clarence, mimi sina kipawa cha kumfundisha mtu na akanielewa, maana hata uelewa wangu juu ya masomo ni mdogo. Wewe mwenyewe unanifahamu vizuri. Ufaulu wangu ni wa kuungaunga mpaka kufikia mwaka huu wa mwisho. Bila msaada wako nadhani ningekuwa nimesha disco, yani kufeli na kushindwa kabisa kuendelea na masomo. Tangu mwaka wa kwanza, japo nafaulu lakini vitu vingi sina uelewa navyo. Naomba msaidie mdogo wangu Clarence. Kama utahitaji malipo basi nitakulipa. Mary alizidi kumwomba Clarence. Sikia Mary, achana na pointi za malipo mbele yangu. Wewe ni rafiki bora sana kwangu. Hivyo kama mdogo wako ana shida basi tafsiri yake ni kwamba mdogo wetu ana shida. Ni jukumu langu pia kumsaidia. Ngoja nifike geto nikacheki ratiba yangu imekaaje. Baada ya hapo nitatenga muda kila siku ili niimbe na huyo mdogo wetu. Baadaye nitakupa jibu kamili kuhusu siku na muda wa kuanza kumpigisha pinde huyo dogo. Cha msingi ni kwamba mwambie ajiandae. Hilo ndio lilikuwa jibu la mwisho la Clarence juu ya ombi la Mary. Mary alikuwa anasoma kozi moja na Clarence na wote walikuwa wanafunzi wa mwaka wa mwisho pale chuoni. Wawili hao walikuwa na urafiki wa karibu sana tangu walipokuwa mwaka wa kwanza pale chuoni. Mary alikuwa ni mtoto wa pili katika familia ya Mr. and Mrs. Peter. Mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Samson. Wa pili alikuwa Mary na wa mwisho alikuwa ndo huyo Mona Lisa au Lisa. Mr. Peter alikuwa mtumishi wa serikali huku mkewe akiwa ni mama wa nyumbani. Lakini pia Samson naye Aliamua kujiunga na jeshi la polisi nchini mara baada ya kuhitimu elimu yake ya form 6. Mary na Mona Lisa wao bado walikuwa wanasoma chuo kikuu, ambapo kwa wakati huo Mary alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu huku Mona Lisa akiwa mwaka wa kwanza. Mr. Peter na familia yake walikuwa ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Maisha yao yalikuwa ni ya kawaida, yani hayakuwa kifahari wala hayakuwa duni. Mr. Peter alifanikiwa kujenga nyumba ndani ya jiji hilo na pia alikuwa anamiliki usafiri wake binafsi. Mary na Mona Lisa walikuwa wanaishi hosteli kama wanachuo wengi, kwa kuwa kulikuwa na umbali mrefu kutoka chuoni kwenda nyumbani kwao. Mona Lisa alikuwa ni msichana ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa akamtunuku muonekano wenye mvuto kwenye macho ya kila mwanaume aliyemtizama. Wanasema kila mtu ni mzuri kwa nafsi yake, lakini kwa Mona Lisa hii kauli ilikuwa haina nguvu, kwani mtoto wa kike alionekana kuwa mzuri kwa nafsi ya kila mtu. Uzuri wake uliwapagawisha wanafunzi wa kiume ndani ya kile chuo. Masharobaro, mabradhameni wa chuo walikuwa hawaishi kupita pita mbele ya Lisa ili kusaka saini ya penzi la mrembo huyo ambaye alikuwa anatajwa kuwa nafasi ya kwanza au ya pili kwa uzuri pale chuoni. Mara nyingi Lisa alikuwa anashindanishwa uzuri wake na mwanadada fulani ambaye naye alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Mwanadada huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Sharon. Mama yake Sharon alikuwa mhadhiri, yani lecturer au mwalimu wa chuo kikuu pale pale UDSM. Utofauti wa Sharon na Lisa ulikuwa kwenye taaluma, ambapo Lisa hakuwa mwepesi kwenye uelewa pindi alipokuwa darasani, ila Sharon alikuwa na kichwa chepesi cha kuelewa masomo. Sharon alikuwa na akili sana darasani na siku zote alikuwa anatamani kuwa bora kuliko wengine. Lakini pia Sharon alikuwa amejengea misingi fulani hivi ya ukali kupita cheo cha mama yake. Hivyo vijana wa kiume walikuwa wanaogopa kumtongoza kwa kuhofia kufukuzwa chuo. Huyo ndo alikuwa Sharon. Hakutaka mazoea ya ajabu ajabu wala hakutaka marafiki zaidi ya mmoja. Alikuwa ni binti fulani hivi ambaye alionekana kuishi maisha laini, maisha ya kishua zaidi pale chuoni, kwani alikuwa anatumia gari lake binafsi kuingia katika ardhi ya chuoni. Lisa yeye hakuwa na misingi ya kuwafanya wanaume wamuogope, lakini alikuwa na wadharau sana wanaume waliokuwa wanamtongoza. Alikuwa ni mwanamke fulani hivi, alikuwa na maringo na hakutaka kabisa kujirahisisha kwa mwanaume wa chuoni. Kwa namna fulani alikuwa ni mwanamke mwenye msimamo thabiti, japo hakubahatika kuwa na kipawa kikubwa cha kuelewa darasani. Lakini sasa kwa mtizamo wa kawaida ilikuwa vigumu sana kujua yupi ni mzuri zaidi kati ya Lisa na Sharon. Wapo waliomkubali Lisa na wapo waliomkubali zaidi Sharon. Maendeleo ya Lisa kitaaluma hayakuwa vizuri tangu alipojiunga na chuo mpaka kufikia hatua ya Mary kumuomba Clarence amfundishe mdogo wake kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Mary, tayari nimeshapangilia ratiba zangu, hivyo mwambie mdogo wako kesho saa 11 jioni ndo tutaanza programu yetu ya kusoma. Itabidi aje huku huku kwangu, si unajua sheria zangu zilivyo. Mimi siwezi kuingia chumba cha mwanamke na kwenda kumfundisha. Huo ulikuwa ujumbe wa maandishi ulioingia kwenye simu ya Mary ukitoka kwa Clarence. Mpaka kufikia wakati huo Clarence alikuwa hamjui kwa sura huyo Lisa. Alitakiwa kumfundisha na pia hata Lisa alikuwa hamjui kwa sura Clarence, japo alikuwa anasikia maajabu ya mtu huyo. Siku iliyofuata Lisa alikwenda kwenye jengo la hosteli alilokuwa anaishi Clarence. Kwa kufuata maelekezo ya dada yake, Lisa alifika mpaka kwenye mlango wa chumba. Alichukua maelekezo kwamba Clarence alikuwa anaishi. Kwa bahati nzuri alimkuta Clarence ameketi nje ya mlango wa chumba kile huku akicheza game kwenye simu yake ya mkononi. Kwa kuwa Lisa alikuwa hamjui kwa sura Clarence, alichofanya ni kumsogelea yule jamaa aliyemkuta nje ya mlango kwa lengo la kumuulizia kuhusu Clarence. Wakati ule akili ya Clarence ilikuwa kwenye kucheza game, hivyo hakuweza kumuona wala kujua kama kulikuwa na mtu eneo lile. Kaka mambo, samahani, naomba kukuulizia eti hiki ndio chumba cha anachoishi Clarence? Hiyo ilikuwa ni sauti laini kabisa ya mrembo Lisa akimuuliza swali Clarence. Sauti ya bimdada Lisa ilisababisha mtetemeko mzito ndani ya ngoma za masikio ya Clarence na kufanya apoteze mwelekeo kwenye game alilokuwa analicheza kwa wakati huo. Kwa hakika ilikuwa ni sauti laini na nyororo iliyomfanya Clarence ashtuke akihisi labda ilitoka mdomoni mwa mwanamitindo maarufu nchini aliyefahamika kwa jina la Wema Sepetu. Bila kupoteza muda, Clarence aliinua macho ili kujithibitishia kile alichokuwa anakidhania katika akili yake. Mara baada ya kuinua macho, alishangaa kukutana na sura ya mwanadada ambaye hakuwa Wema Sepetu kama alivyodhania, lakini aliyemuona pale alikuwa ni mrembo zaidi kuliko hata huyo Wema Sepetu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa mapigo ya moyo wa Clarence kwenda mbio kisa uzuri wa mwanamke. Moyo wa Clarence uliacha kazi ya kusukuma damu na kuanza kusukuma hisia za mapenzi. Jambo lile lilimshangaza sana Clarence, kwani hakuwahi kabisa kupata mtikisiko kwenye kuta za moyo wake ambazo zilishikilia hisia za mapenzi. We mkaka, hey, wewe, mbona unijibu kitu? Badala yake unanitizama tu kama sanamu. Lisa aliongea na kufanya Clarence ashtuke kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Ndiyo, naam. Da, samahani dada, nilikuwa mbali kidogo, ila ni hivi, siku hizi nimeacha kabisa kuuza perfume. Labda nikuelekeze tu mahali zinapouzwa dadangu. Hilo lilikuwa jibu la Clarence kuhusiana na swali alilouliza Lisa kuhusu chumba anachoishi Clarence. Kwa hakika muonekano wa Lisa ulikuwa ni kama pombe akilini kwa Clarence. Mtaalamu alijikuta analewa bila kutumia kilevi chochote kile. Swali alilokuwa ameulizwa lilikuwa haliendani kabisa na jibu alilolitoa. Da, we kaka ni hamnazo kabisa. Kwani mimi nimekwambia nina shida ya perfume? Au unataka kunitangazia biashara yako ili upate soko? Au unanitangazia ili nikuone mfanya biashara? Au una pesa sio? Yaani kichuki na watu wa hovyo kabisa. Mimi nakuuliza wapi anapoishi Clarence, wewe unanijibu kuhusu perfume. Da, samahani sana dada, akili yangu ilikuwa mbali, hivyo sikuelewa vizuri. Okay, kwa hiyo shida yako ni kujua kama hapa ndipo anapoishi Clarence, si ndio? Yeah, hilo ndo ambalo limenileta hapa na sio kingine. Hayo mengine mi hayanihusu. Okay, kwa hiyo ukimwona huyo Clarence au ukikutana naye unaweza kumfahamu? Da, nina wasiwasi na wewe kaka. Hivi ngoja nikuulize kitu kwanza. Hapa chuo wewe ni mwanafunzi au upo kwa ajili ya kuwauzia wanafunzi perfume? Kwa nini unaniuliza hilo swali dadangu? Kwa sababu unaonekana kama ni mtu asiyekuwa na akili kichwani. Maana maswali unaoulizwa na majibu unayoyatoa hayafanani kabisa. Sasa kama hujui kujibu maswali unaoulizwa, utawezaje kufaulu mitihani ya darasani? Da, umefika mbali sana dada, ila freshi. Ngoja nikupe jibu ambalo unalitaka kulisikia. Clarence anaishi kwenye kichumba. Clarence aliongea kisha akakamata simu yake na kuendelea kucheza game lake. Lisa aliamua kuachana na Clarence kisha akaanza kugonga mlango wa chumba alichoambiwa kwamba Clarence anaishi. Fikra za Lisa zilimuaminisha kwamba yule aliyemkuta pale nje asingeweza kuwa ndo Clarence, kwa kuwa muonekano wake ulikuwa wa kawaida sana kwa namna ambavyo jina la Clarence lilikuwa maarufu chuoni. Kwa wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao walikuwa hawamfahamu kwa sura, walidhani labda jamani mtu fulani mwenye muonekano wa kitanashati, tai shingoni ikining'inia muda wote, nywele safi, havai vipensi, yani ni suruali ndefu muda wote, kiatu cheusi mguuni, yani ni bandika bandua. Lakini kumbe alikuwa ni mtu anaishi kinyume na sifa zote hizo walizokuwa wanazifikiria. Mara baada ya Lisa kugonga mlango, kuna sauti ilisikika ndani ikimkaribisha aingie. Lisa alisukuma mlango kisha akaingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani, alikutana na Chazi uso kwa uso. Pale pale Chazi alijikuta anavurugwa na uzuri wa Lisa, hivyo alijikuta anatamani kupata saini ya penzi la mrembo huyo. Wakati ule Chazi alikuwa amevaa nguo zake za mtoko, maana alikuwa na ratiba ya kwenda beach kupunga upepo na mpenzi wake. Kwa namna ambavyo Chazi alivaa na kupendeza, moja kwa moja Lisa aliamini kwamba yule ndo alikuwa Clarence mwenyewe. Bila kuuliza chochote akamsogelea kisha akamuita kwa jina la Clarence, kana kwamba alikuwa anamfahamu mtu huyo kwa asilimia zote. Clarence, mambo? Mimi ndo Lisa. Nimekuja ili tuanze rasmi kipindi kama ulivyoongea na dada. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mrembo Lisa kwenda kwa Chazi. Kauli ya Lisa ilimshtua sana Chazi, kwani yeye hakuwa Clarence kama ambavyo aliitwa. Lakini sasa Charles ashaelewa lengo kuu la yule mtoto wa kike. Alishaelewa kwamba lengo lake lilikuwa ni kuonana na Clarence kwa ajili ya kufundishwa. Lakini pia aligundua kwamba yule mtoto wa kike alikuwa hamfahamu kwa sura Clarence. Kwa kuwa Charles alitokea kumpenda yule mrembo, pale pale akaamua kuvaa sura ya Clarence na kuamua kutumia jina la Clarence kama njia ya kumpata Lisa. Kwanza kabisa ile safari ya kwenda matembezi akaivunja, kisha akamkaribisha Lisa mezani na kuanza kumuuliza maswali machache kuhusiana na vitu alivyotaka kufundishwa. Lisa alimueleza Charles kila kitu, kisha darasa likaanza rasmi. Kule nje Clarence alishangaa baada ya kuona jina lake aliitwi ndani, maana alitegemea angeitwa ndani na Charles kwa kuwa yule mrembo alikuwa amemfuata yeye na sio mtu mwingine. Ila kwa akili ya haraka haraka Clarence alihisi labda Charles alikuwa anamtongoza yule mrembo, maana jamaa alikuwa hakubali kupitwa na sketi bila kumwaga sera zake. Akiwa anaendelea kuwaza, ghafla ujumbe wa maandishi uliingia kwenye simu yake. Clarence, Lisa amekuja kwako, nilimpa maelekezo afike kwenye room yako. Vipi, umeshaonana naye? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa maandishi ambao uliingia kwenye simu ya Clarence ukitoka kwa Mary. Ujumbe ule ndio ulikuja kumsanua Clarence kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa ndani na Charles ndio yule aliyeombwa na Mary kuwa amfundishe. Baada ya kukumbuka hilo jambo, akaamua kuingia ndani ili akazungumza naye vizuri. Clarence alifungua mlango wa chumba chao kisha akaingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani, alishtuka baada ya kumkuta Charles ameketi kwenye meza na mtoto wa kike huku akimfundisha mada za masomo mbalimbali. Oya Charles, kumbe ulikuwa nje mwanangu. Hiyo ilikuwa sauti ya Charles mara baada ya Clarence kuingia mle ndani. Kauli ya Charles kumuita Clarence kwa jina lake ilimshtua sana Clarence. Clarence alimtazama Charles kisha akamwona jamaa yake akimkonyeza jicho ikiwa ni ishara ya kumtuliza asithubutu kuhoji chochote kwa wakati ule, maana angeharibu mipango. Kwa akili haraka haraka Clarence alishaelewa mchezo uliochezwa na Charles. Alijua kwamba tamaa za rafiki yake zimefanya atumie umaarufu wa jina lake ili ampate kimapenzi yule mtoto wa kike. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba kuanzia wakati ule Charles ndo alikuwa anatumia jina la Clarence na Clarence alikuwa anatumia jina la Charles. Kwa heshima ya Mary, Clarence hakufurahishwa na jambo lile, maana lisingeleta picha nzuri endapo Mary angegundua kwamba mdogo wake alikuwa afundishwi na Clarence. Clarence alijua kabisa kwamba Charles hakuwa na uwezo wa kumfundisha Lisa na kumfanya afaulu vizuri mitihani kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa na ufaulu wa kuungaunga kwenye mitihani yake. Clarence aliwaza kwa sekunde kadhaa, kisha akaamua kupanda juu ya kitanda chake na kujilaza kwa muda huku akiwaacha Charles na Lisa wakiendelea kufundishana. Charles alijitahidi kwa kadri awezavyo ili mradi kumuonesha mrembo kwamba kichwani mwake kulikuwa na dhahabu na sio mapovu. Mwanaume alijikakamua kumuonesha Lisa kwamba yeye ndo Clarence, mwanafunzi bora pale chuoni kwa miaka 2 mfululizo. Lakini sasa ilikuwa vigumu sana kwa mwanafunzi yote kufanya vitu alivyokuwa anavifanya Clarence kwenye swala la elimu. Jitihada za Charles kumfundisha Lisa zilikuwa ni kama mbio za sakafuni, kwani alifikia mada ambayo ilimzidi umri, hivyo alihitajika Clarence original ili amfundishe mtoto wa kike. Oya Charles, hebu njoo mara moja utusaidie kutupatia ufafanuzi kwenye hili swali hapa. Charles aliamua kumuita Clarence original ili awasaidie kuwapa jawabu la swali fulani. Swala lile lilimshangaza sana Lisa, maana alisikia Clarence huwa hashindwi maswali kirahisi, sasa imekuwaje anaomba msaada? Kilichokuwa kimemshangaza zaidi ni kuona yule aliyemuitaga Kilaza na kumdharau kuwa hakuwa na akili za darasani ndo alitakiwa kujibu swali lililomshinda mtu ambaye alimtambua kama ndo Clarence. Clarence, kama vipi tuliache tu hilo swali kuliko kumuita huyo jamaa atupe majibu. Sasa kama wewe umeshindwa, unadhani huyo jamaa ataweza? Hebu tuliache hilo swali, tujadili maswali mengine. Lisa aliongea kauli hiyo akimtaka Charles waachane na Clarence. Tatizo ni kwamba Lisa bado alikuwa na hasira na Clarence original baada ya kupishana naye kauli muda ule alipokuwa anamuuliza kuhusu makazi ya Clarence. Majibu ya Clarence na muonekano wake ulimfanya Lisa amuone Clarence ni kama mtu fulani hivi ambaye alikuwa hana uelewa wa kutosha na hajitambui. Clarence naye alishatambua kwamba Lisa ni mwanamke wa aina gani, hivyo aliwaza kumpotezea, lakini alishindwa kufanya hivyo kwa hekima ya rafiki yake Mary, na pia alitambua kwamba yule mdada alikuwa anahitaji msaada japo alikuwa jeuri. Clarence aliinuka pale kitandani kisha akawasogelea Charles na Lisa pale mezani. We kaka, kaendelee kulala. Sisi tushachana na hilo swali. We kafanya mambo yako. Sisi hatutaki msaada wako. Lisa aliongea kauli hiyo akimtaka Clarence asiingilie mambo yao. Dada, sio kila adui yako huwa anaomba dua mbaya kwenye maisha yako. Wapo maadui zako wanaokuombea dua njema kwa kutakia maisha marefu ili uweze kujionea kwa macho mafanikio yao. Najua mimi ni adui yako kwa sasa, ila mimi ni miongoni mwa maadui zako wanaokuombea dua njema. Siwezi kukuacha udondoke kwenye korongo na kupoteza maisha kwa kuwa nataka uendelee kuwa hai ili uzidi kukereka na mienendo yangu. Najua unahitaji msaada kwenye masomo yako ili ufaulu na uendelee kubaki hapa chuo. Endapo utakosa msaada, basi unaweza kufeli na kurudi kwenu. Sasa kama utafeli na kurudi kwenu, hiyo haitonifurahisha kabisa, kwa sababu unachohitaji ni wewe kuendelea kuwa hapa chuoni ili utambue kama mimi ni mwanafunzi au muuza perfume. Clarence aliongea kisha akashika daftari kwa ajili ya kuanza kuandika jawabu la swali lilokuwa limemshinda Charles. Sikiliza kaka, mimi sihitaji msaada wako ili nifaulu masomo yangu. Kwanza nishakwambia tumeachana na hilo swali na sina haja ya kulifahamu, maana haliwezi kuongeza chochote kwenye ufaulu wangu. Lisa aliongea kwa nyodo. Inawezekana ni kweli haliwezi kuongeza kitu kwenye ufaulu wako, lakini linaweza kukuongezea kitu kikubwa sana kwenye taaluma yako. Ngoja nikwambie kitu, mtoto wa kike. Unajua kwamba wewe ni mzuri sana, ila uzuri wako unafanya uchafuzi kwenye tabia yako. Siku zote tabia inaweza kuchafua taaluma ya mtu pasipo mwenyewe kufahamu. Dada, sina uhakika na kiwango cha taaluma yako, ila inawezekana ukawa unapata matokeo mabaya kwenye mtihani kutokana na tabia zako. Kamwe huwezi kufaulu kama utakuwa unawadharau watu, kwa sababu walimu wanaokufundisha ni watu na watu ndo walimu. Utafaulu vipi kama una nidhamu ya kudharau maswali ya darasani? Hilo swali unalolidharau kuwa haliwezi kukuongezea kitu kwenye ufaulu wako ni swali muhimu sana, na wanaofahamu jawabu la hilo swali ni wachache sana hapa chuoni. Mara nyingi walimu wanapenda sana kulitoa kwenye mitihani na wengi huwa wanafeli. Sasa sikiliza dada, najua kesho kuna testi mnafanya kwenye hili somo. Kwa hiyo basi naomba japo dakika 5 tu nikufundishe hilo swali, naamini utakuja kunikumbuka. Clarence aliongea kwa namna fulani hivi ya kujishusha kwa bimdada Lisa. Maneno ya Clarence yalimuingia vizuri Lisa. Lisa alikumbuka kwamba kitaaluma alikuwa vibaya sana na siku zote alikuwa hajui chanzo cha yeye kufeli mitihani. Kauli ya Clarence ilimpa mwangaza Lisa na kuhisi pengine jamaa alikuwa sahihi kwamba tabia yake ndo ilikuwa inachafua taaluma yake. Baada ya kuwaza hivyo, Lisa aliamua kukubali kumsikiliza Clarence kwa dakika 5 alizokuwa ameombwa. Clarence alianza rasmi kumfundisha Lisa huku Charles akiwa pembeni akiendelea kumtizama namna Clarence alivyokuwa anavunja vunja mfupa ambao yeye ulimshinda. Mtaalamu alitema cheche kali mpaka mtoto wa kike akakiri na kumpigia saluti Clarence kwa kuwa alielewa kwa marefu na mapana kile alichokuwa amefundishwa. Clarence alipomaliza kumfundisha Lisa ndani ya dakika 5, aliamua kutoka mezani kisha akaenda kujilaza kitandani kwake. Lisa alibaki akimtizama Clarence huku akitamani kumwomba aendelee kumfundisha mada zingine kwa kuwa sauti ya mtaalamu haikuchosha kabisa masikioni mwa bibie. Kwa hakika Clarence alijaliwa kipawa cha kufundisha na kuongea kiasi kwamba msikilizaji alikuwa anapata shauku ya kuendelea kumsikiliza. Kimoyomoyo Lisa alijikuta anakubali uwezo wa Clarence, ingawa alimtambua kama ndo Charles, alafu Charles original ndo alimtambua kama Clarence. Baada ya pindi kumalizika, Lisa alimtaarifu Charles kuwa alikuwa anataka kuondoka muda ule. Charles aliamua kuchukua jukumu la kumsindikiza Lisa kwa kuwa alikuwa ni mgeni wake. Yote kwa yote, Lisa aliondoka ndani ya chumba bila kumwaga Clarence ambaye alikuwa amejilaza kitandani huku akichezea simu yake. Clarence, Hivi yule rafiki yako anajikuta nani haswa? Maana anaonekana anadharau sana. Aha, achana naye yule ndo alivyo. Kwa hiyo mzoee tu. Au anavuta bangi ndio maana akili zake zinakuwa kama zinacharuka hivi. Ah, sina uhakika sana ila anahisi havuti bwana. Kwanza tuachane na stori za jamaa. Hebu nipe ratiba yako kesho, utakuja saa ngapi kusoma? Kesho asubuhi nitakuwa na test darasani, halafu kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 11 nitakuwa kwenye pindi la teacher wa accounting. Nadhani kwako nitakuja saa 12 jioni. Okay, basi mimi nitakusubiri my dear. Halafu kesho pia usiache laptop yako, maana yangu ilishaharibika na ipo kwa fundi mpaka sasa. Sawa Clarence, nimekuelewa, uwe na jioni njema. Hayo yalikuwa maongezi kati ya LISSA na Charles. Baada ya kusindikizana, LISSA alielekea kwenye jengo la hostel alikuwa anaishi na pia Charles alirudi kwenye jengo alilokuwa anaishi. Hakukuwa na umbali mrefu kutoka kwenye hosteli aliyokuwa anaishi Clarence na Charles mpaka kwenye hosteli aliyokuwa anaishi LISSA. Mara baada ya kufika hosteli, Charles alimkuta Clarence mezani akiwa busy anajisomea. Clarence alipomuona Charles akafunika kwanza laptop yake kisha akaanza kumlaumu Charles kwa kitendo alichokifanya cha kutumia jina lake na kumuibia mgeni wake. Kitendo kile hakikumpendeza wala kumfurahisha Clarence kwa sababu alijua kwamba anachokifanya Charles kitapelekea kuchafua jina lake, na pia alifahamu kwamba Charles hakuwa na uwezo wa kumsaidia yule mdada kimasomo. Clarence alifahamu kwamba kama Mary angejua jambo linaloendelea baina yake na Charles basi angechukiwa sana na Mary. Yaani ni bora hata Mary angepambana mwenyewe kumfundisha mdogo wake kuliko kumkabidhi mdogo wake mikononi mwa Charles. Uwezo wa Charles darasani ulikuwa mdogo sana, hivyo kulazimisha kumfundisha LISSA zilikuwa ni tamaa zake tu za kutaka kufanya ngono na mrembo huyo. Oya Clarence, wewe ni rafiki yangu na pia sisi wote ni wanaume, tunapaswa kulindana kwenye mazingira kama haya. Ukweli ni kwamba mimi nimemuelewa sana yule demu, ndio maana nikajifanya mimi ndo Clarence. Kwa kuwa demu alionekana kukukubali sana japo hakujui kwa sura. Nimeamua kuchukua nafasi yako kwa sababu najua wewe usingemfanya lolote yule manzi. Mademu kibao sana wanakushobokea mpaka wengine wanajilaza kitandani kwako, lakini unaishia kuwatizama kwa macho. Sikia mwanangu, nipe wiki kadhaa tu, nikishatimiza lengo langu la kumpiga huyo manzi, basi nitamueleza kila kitu, kisha nakuachia mwanafunzi wako. Nisaidie kwa hilo tu mchizi wangu. Charles aliongea kauli hiyo. Da, Charles mwanangu, una tamaa sana. Sasa sikia basi. Yule ni mdogo wake Mary Peter. Mary ndo aliniomba nimfundishe mdogo wake. Kwa kuwa matokeo yake ya mtihani ni mabaya sana kwenye muhula wa kwanza. Pale alipo yupo kwenye vita kali ya kupambana kubakia chuoni. Maana akizingua huu muhula wa pili basi atarudi kwao. Mimi sina lengo la kukuzuia wewe usiwe na yule demu. Ila lengo langu ni kumsaidia yule demu kwa kuwa dada yake aliniomba nifanye hivyo. Mimi najua hata nikikuachia umfundishe hutaweza kumvusha kwenye hali ngumu aliyokuwa nayo. Clarence aliongea. Da, nimekuelewa mwanangu. Basi naomba tucheze mchezo fulani hivi ili kila mmoja afanikishe lengo lake. Naomba uniache mimi niendelee kutumia jina la Clarence na wewe utumie jina langu. Lakini sasa nitatengeneza mazingira ili na wewe upate nafasi ya kumfundisha yule demu. Kuna vitu nitamwambia yule demu kuhusu uwezo wako darasani ili kusudi akubali kufundishwa na wewe. Kwa kufanya hivyo kila mtu atakuwa amefanikisha lengo lake. Sikufichi mwanangu, yule demu mimi nampenda kweli yani. Charles alitoa wazo. Charles, unahisi hiyo plani inaweza kudumu kwa kipindi kirefu? Clarence aliuliza. Yes, of course, why not? Ndiyo, bila shaka, kwa nini isidumu? Charles alijibu. Okay, let us see what is going to happen. Sawa, ngoja tuone nini kinakwenda kutokea. Clarence aliamua kukubaliana na Charles kwa kuwa hakutaka kumuudhi rafiki yake kwa wakati ule. Siku iliyofuata wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliokuwa wanasomea kozi ya sayansi ya kompyuta walikuwa na testi katika darasa lao. LISSA alikuwa mmoja wa wahusika wa testi ile kwa kuwa alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika kozi ya sayansi ya kompyuta. Somo ambalo lilitakiwa kufanyiwa testi ndio somo ambalo siku iliyopita LISSA alifundishwa na Charles pamoja na mtaalamu Clarence. Muda wa testi ulifika, mwalimu aligawa karatasi za maswali kwa kila mwanafunzi.
Kisha akawaruhusu kuanza kufanya ule mtihani. Mtihani ule ulikuwa na jumla ya maswali manne ambapo kila mwanafunzi alitakiwa kuchagua maswali mawili ya kuyajibu. Kwa hakika maswali ya mtihani yalikuwa magumu sana kiasi kwamba kila mwanafunzi alibaki kuduaa mara baada ya kusoma maswali. Lisa alianza kupitia swali moja baada ya jingine ili kuangalia ni maswali gani ambayo alikuwa anayafahamu ili aweze kuyajibia ule mtihani. Alipolisoma swali la kwanza alikutana na kizingiti kizito mno. Ikabidi aliache lile swali kisha akasogelea swali la pili. Swali la pili lilikuwa na moto kiasi kwamba Lisa hakutamani hata kuligusa. Lisa akaamua kuachana na swali la pili kisha akasogelea swali la tatu. Kwa mara ya kwanza kabisa Lisa alijikuta anamkumbuka Clarence na kutamani siku moja ingerudi nyuma ili kusudi amuongezee Clarence dakika za kumfundisha. Siku ile ya jana ambayo Clarence alimfundisha Lisa ni kwamba alipewa dakika 5 tu za kumweleza swali moja tu. Mara baada ya Clarence kumaliza kumfundisha Lisa lile swali moja, hakutaka kuendelea kumfundisha maswali mengine yaliyokuwa yanafuata kwa kuwa dakika alizokuwa amepewa zilikuwa zimemalizika. Laiti kama Clarence angeongezewa dakika basi swali ambalo lilikuwa linafuatia kumfundisha Lisa ndo lilikuwa swali la tatu kwenye mtihani waliopewa Lisa na wenzake. Lisa alijikuta anajiona mjinga sana na kukiri kwamba tabia yake inaweza kuharibu taaluma yake. Tumaini pekee kwa Lisa lilikuwa ni swali la mwisho. Kabla hajatupa macho kwenye swali la mwisho, alifumba macho na kuanza kusali na kuomba kwa Mungu wake ili akifumbua macho akutane na swali ambalo analijua jawabu lake ili kuepukana na janga la kupata zero ama sifuri kwenye ule mtihani. Mara baada ya kufumbua macho, Lisa hakuamini kabisa alichokiona kwenye ile karatasi ya maswali, kwani alikutana na swali ambalo alikuwa analifahamu jawabu lake. Swali lile lilikuwa ndilo swali ambalo alifundishwa na Clarence siku moja iliyopita. Afueni ilirudi tena kwa bimdada Lisa. Taratibu kabisa alianza kushusha presha aliyokuwa nayo na kujiweka sawa kwa ajili ya kula sahani moja na lile swali. Alianza kulifanya lile swali kwa ustadi na weledi wa hali ya juu huku akikumbuka na kuzitumia njia alizokuwa anapita Clarence wakati anamfundisha. Lisa alipita mule mule alimokuwa anapita Clarence na baada ya dakika takriban 15 alimaliza kulifanya ile swali. Lisa hakuwa na ujanja wa kuendelea kufanya swali lingine licha ya kwamba muda ulikuwa unamruhusu kuendelea kuandika. Wakati wengine wakiendelea kufanya testi, Lisa alitulia huku akiwaza kauli mbalimbali alizokuwa ameambiwa na Clarence siku iliyopita. Kamwe huwezi kufaulu kama utakuwa unawadharau watu, kwa sababu walimu wanaokufundisha ni watu na watu ndo walimu. Utafaulu vipi kama una nidhamu ya kudharau maswali ya darasani? Hilo swali unaolidharau kuwa haliwezi kukuongeza chochote kwenye ufaulu wako ni swali muhimu sana, na wanaofahamu jawabu la hilo swali ni wachache mno hapa chuoni. Mara nyingi walimu wanapenda sana kulitoa kwenye mtihani na wengi huwa wanafeli. Sasa sikiliza dada, najua kesho kuna testi mnafanya kwenye hili somo. Kwa hiyo basi naomba japo dakika 5 tu nikufundishe hilo swali, naamini utakuja kunikumbuka. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya kauli ya Clarence ambayo ilijirudia mara kwa mara kichwani kwa Lisa. Wewe mvuta bangi, nimekukumbuka. Nimekukumbuka kweli kama ulivyosema. Inawezekana mimi ndo mjinga na wala sio wewe kama nilivyodhania. Nimekukumbuka kweli baba. Hiyo ilikuwa kauli ya Lisa mara baada ya kukumbuka kauli ya Clarence. Jamani, ndio kwanza tunaanza katika mkasa huu wa I Miss You. Nimeamua nikuletee kipande hiki cha kwanza ili tuone upepo unakwendaje. Basi kama utataka tuendelee na kipande cha pili, naomba ucomment hapo chini kwenye comment section, andika episode 2 au andika tu mwendelezo, hapo nitakuwa nimekupata. Basi niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Niseme asante kwa kumchagua binti wa Malawi Davi. Jamani, huu mkasa ni mkasa kabambe kweli kweli. Yaani picha linaanza, mkasa unaitwa I Miss You. Sijui sasa aliyemisiwa ni nani na kwa nini amisi. Guys, tukutane hapo kesho tujue je nini kitajiri. Lakini pia usisahau kucomment hapo chini tuendelee na sehemu ya pili ama tuishie hapa. Asante kwa kunichagua mimi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Love you so much.